Alright, guys, back to Imboko. This is where Kenya's trends is. And today, let's walk you through what has been hit in Trends Kenya in this week, right from Monday up to jana ilikuwa Friday. But hey, there's something that may hit timeline mbaya sana. Na kabla tujafanya, hebu tu check tu, kuna kwanga ule MP anaitwanga Kimani Ichung'wah, by the way. Father yake alidedi. So ukiangalia tu Kimani Ichung'wah venye watu wamefurahi kifo cha budake. Ndio Kimani, by the way, huyu jamaa hata wakati yani alikuwa anachukulia hadi watu wanakufa marisasi, but yeye anaona tu like people are not even being killed. Watu wanachukuliwa wanatekwa nyara na hiyo gava at that time back then, na anachukulia tu these people like wamefanyaje, wamejificha in Airbnb. Oh, we saika si unajuanga tu Wakenya ni watu gani pale kwa comment section. Nika catch up nikasema wacha niendelee niangalie hizi comment sections zinakuja aje we. Yani people were very happy. Hebu kwanza watch hii clip kwanza ndio tuendelee na comment za Kimani Ichung'wah.
Mungu leo walai, shuka nikupee zawadi.
Kazi ni waambie ukweli.
Mungu kama kweli huwa unashuka. Mungu kama kweli unajibungu maombi. Mungu leo umenionekania.
Kabisa.
Kimani Ichung'wah alitusi Gachagua akatusi bibi yake. Mungu umemjibu. Sisi ni nani?
Sisi ni nani?
Mungu sisi ni nani walai?
Sisi ni nani walai?
Mimi Mungu mimi ni nani? Mimi ni nani nisikwambie asante? Na mimi sina nguvu ya kuua.
Asante.
Na mimi Mungu sijampiga risasi.
Na sina silaha.
Sasa Mungu, hii wiki yote umenyamazisha Kimani Kimanogo.
Umenyamazisha.
Hatalia tena. Lakini sasa juu mimi ni Mluya. Kimani Ichung'wah nialike kwa matanga nilie. Mimi ni Mluya nitalia free, usitaki kunini.
Professionally.
Mimi ni professional whip. Sasa mimi nataka kuambia Kimani Kimanogo. Tafadhali Kimani Kimanogo, Elachi alilia, hiyo ikaisha. Saa hii Mungu Kimani ndiye analia. Sasa Kimani, usiai touch, don't touch the anointed. Biblia inasema touch not the anointed and do my prophet no harm. Sasa wewe ulitouch the anointed, ulishika Gachagua, ukatusi Mama Boys, Mungu amekuonekania. Sasa sisi tunafurahia. Jambo lingine, Mungu, mtu yote atatusi Gachagua, mtembelee vile umetembelea Kimani Kimanogo. Sasa sisi tuko hapo.
Akimtaja kwa mdomo yake.
Wanabunge oye! Wanabunge ra! Na hapo ndio tu, hapo ndio tu.
Tuko. Na ukitaja Kalonzo wanazama.
Papo. So unaona Kenyans are very happy kulingana na hii kitu ime happen kwa sababu comments wengine wanasema lakini tukuweko na huruma. Unajua matanga si kitu cha kucheka, but tukuweko na huruma kidogo kwa sababu we kitu mmefanya kule Kenyans. Okay, back now to commander wetu. By the way, tulikuwa na Rema Fista of which ilishanga jana, but now commander naye akakill show bro. Ama sister, wacha nikwambie guys, we commander alikill show.
Komanda. Haki nyinyi. Komanda, kuja usalimie watu wa Mungu. Yeah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. What God can do. Listen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hii revival ambayo imekuja.
Tulikuwa hapa ya mwisho wakati wa bomb blast, na vile mtumishi amesema revival imekuja Kenya. Hello? Hello? Listen. Let me give you my testimony. I am not learned. I am not learned. But I have Jesus. Hello? Ngoja. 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 Niliokokea gerezani 1989. Nikatoka 1992. Hapa nilikuwa nafanya crusade. 1965 ndio nilitoka shule. Sina karatasi yoyote lakini niko na Yesu. Leo wewe uko hapa. Leo uko hapa. Unaondoka hapa na miujiza yako. Halo. Mhubiri amesema Yesu karibu kuja, na mimi naomba asikuje. Sababu niko na crusade zingine ambazo na niko na halo, na mke wangu ni Gen Z bado. Sasa hallelujah. God bless you kwa kunipenda.
Hapo sawa. Hapo sawa. Ha? Oh, anataka aimbe.
Yes. Sasa naenda majuu. We. Sasa naenda Shiato. Shiato tumekuja. We twende. Piga piga gare, piga piga gare. Waambie wote, waambie wote, waambie wote Bwana Yesu anatawala. Sema na majirani, waambie wote. Sema na marafiki, waambie wote. Waambie wote, waambie wote. Waambie. Twende. Twende. Mdogo mdogo. Wewe cheza bwana wewe. Piga piga gare. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna mwingine. Simba ukiguruma, hakuna mwingine. Wa Yuda, Simba wa Yuda. Piga hapa, piga hapa.
Hallelujah. Sawa. Sawa. We'll do the medley later, guys. Let Nathaniel's team come. Woo! Anaitwa Commander. Hey, Kenya. Kenya is a beautiful country.
Fanyaje by the way? Tuli expect kwa kama a big it's like an international crusade like that, inge tuli expect kwa Kimani, not Kimani by the way, to expect people like Nathaniel Abasi or rather Joshua Selman watabeba timeline hiyo siku ya mwisho. Yani hata wakienda kule kwa Nigeria, huku back Kenya, watu watakuwa wanasema yenyewe tulikuwa na nini, tulikuwa na conference, but these people really preached. But guess what, we Commander akafika. So Commander cleared everything. Hata sasa ukiingia kule trending TikTok wapi ni Commander. Hata hatujui Joshua Selman alikuwa Kenya. Hata hatujui nini inaendelea. Okay guys, hii ni back to ya kusema na ka introduction ya siku ya leo, lakini trending zote daily kila siku utakuwa unazipata hapa kwa Imboko TV. So what you can do, click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever tuna upload kitu pap, you will be the first person to get it. Bye bye.